Yo, bado kuna ile vuta ni kuvute na watu wengi kuendelea kudis kuhusiana na malezi ambayo Paula amekuwa akiyapata kutoka kwa mama yake, lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakivaa uhusika wa kama mzazi kuhusiana na malezi ambayo Paula amekuwa akiyapata kutoka kwa mama yake. Watu wengi pia wanazungumzia hayo maswala na wengi wamekuwa wakitupa lawama kwa Kajala kwamba amekuwa akimpa malezi ambayo sio sahihi, na mpaka kufikia hatua ya baadhi ya watu kumfananisha Paula na Abby Chams, lakini pia mama yake Abby Chams akaja juu na kukataa kwamba mtoto wake asifananishwe na Paula kwa sababu ya malezi ambayo Paula amekuwa akiyapata kutoka kwa mama yake. Lakini pia mpaka ikafikia hatua ya mama yake Abby Chams kumtusi Paula kwa kusema kwamba Paula ni sawa na takataka, lakini pia amezungumza vitu vingi mama yake Abby Chams. Huyu hapa.
Ume na umuongezee kabisa kwamba akae akijua kwamba Abigail ni bikira mpaka leo, uzauza ovyo kwa wanaume. Siku akimchafua Abigail nitamchukulia hatua, aulize kilichompata Mwijaku. It is high time watu waanze kurespect.
Huyo ni mama mzazi wa Abby Chams amezungumza hayo maneno hapo, nadhani tumemsikia mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba mtoto wake ni vitu kama hivyo. Lakini pia Kajala kukaa kimya, uvumilivu ulimshinda na akajibu kama ifuatavyo.
Paula haimbi, acheze ngoma, afanye, yani watu wanakaa wanamdiscuss tena watu wazima. Yeye mwanae ni bikra. Mimi mwanangu ni takataka. So kila mtu apambane na hali yake. Pambana na mwanae bikra, mimi napambana na takataka yangu. Tutakutana katikati.
Hayo ni maneno pia kutoka kwa mama mzazi wa Paula. Amezungumza na kusema kwamba mtoto wake haimbi, hakatiki katiki kama ambavyo Abby Chams amekuwa akifanya. Sasa hii vuta ni kuvute inawezekana pia mengine yakaibuka mengi tu, na haya maneno inawezekana pia yakawa na mwendelezo. So kikubwa ni wewe kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV kwa sababu kila taarifa mimi nitakusogezea hapa hapa. Usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.